Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu, kusudi la wokovu ama lengo la wokovu, na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Kumbuka hii ni wiki ya kwanza, najaribu kuweka utangulizi tu, na utangulizi ambao ni mambo ya muhimu ya kuzingatia. Na wiki itakayofuata tutaingia kwa undani sasa, alafu utaanza kushangaa kile ambacho Mungu alikusudia katika wokovu. Ningeweza kusema kwamba katika wiki hii tumekuwa zaidi nikijaribu kukubana katika wajibu wako wewe kama mtu uliokolewa na kuingizwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Na leo nitakusogezea kitu kingine kimoja. Tutaona tofauti labda, sio labda, tutaona tofauti kati ya mwana na mtumwa inapokuja kwenye swala zima la kukaa nyumbani. Sasa swali linakuja, nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti yanapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nakupa hongera sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio kila mwezi. Nakushukuru sana sana, nasema asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kujitoa, asante kwa kuwajali wengine, asante kwa kuguswa na kile ambacho kinagusa moyo wa Baba. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Na kama hujafanya maamuzi ya kuchangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, hebu fanya hivyo. Unasema mimi sitaki kuchangia, sitaki kuwa partner. Nakuelewa. Basi hebu wewe unatoa sadaka yako ya shukrani, ili hiyo sadaka ya shukrani itumike kwenye kusababisha Injili iweze kusonga mbele. Kama neno linakubariki na kugusa, linakubadilisha maisha yako, linakujenga, linakuimarisha. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia kusudi la wokovu ama lengo la wokovu. Na yako mambo kadhaa tumekwisha kuyazungumza, lakini kubwa ambalo nilikuwa ninakueleza ni kwamba ambalo nilikuwa nimelitoa ni kwamba nimesoma kwenye kitabu cha Imani Makini. Kama hujapata kopi yako ya kitabu cha Imani Makini, ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Ni kitabu ambacho ni kizuri, kitakujenga haswa ukifanyia kazi yale ambayo yameandikwa humo. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Imani Makini tunasema kwamba Mungu alituokoa ili tuwe watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano wa sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Tuliangalia zaidi swala la kuwa watu wanaoitwa kwa jina lake, tuliangalia habari ya jina lake, na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia habari ya kwamba sisi tumetengwa ili tuwe wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Wakorinto wa kwanza tena. Wakorinto wa kwanza, alafu tutaangalia mlango ule wa kwanza, tutasoma ule mstari, na mstari wa pili na watatu zaidi ndio ambao ninaulenga. Wakorinto wa kwanza mstari wa pili na watatu zaidi, ambako anasema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Unaona, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wetu, Bwana wao na wetu. Okay, huu mstari wa pili sasa naomba nikusomee kwenye Biblia ya Habari Njema, na anasema hivi. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: tunawaandikia nyinyi mlio kanisa la Mungu huko Korinto, nyinyi mmefanywa watakatifu katika kuungana na Kristo Yesu, mkaitwa muwe watu wa Mungu, mkaitwa muwe watu wa Mungu, pamoja na watu wote popote wanaomuomba Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wao na wetu pia. Kwa hiyo nikakwambia unaposoma neno mtakatifu ama unaposoma neno watakatifu, maana yake unazungumzia ni mtu wa Mungu ama watu wa Mungu. Kwa hiyo tukirudi kwenye tafsiri yetu ya SUV, badala ya neno kuwa mmeitwa kuwa watakatifu, tuweze kuwa mmeitwa kuwa watu wa Mungu, ingesomeka hivi: Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watu wa Mungu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Pamoja na wote wanaoliitia ama pamoja na wote ambao wameitwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Sasa yako mambo kadhaa hapa nataka tuiangalie taratibu. Kitu cha kwanza, inawezekana labda wewe ni msomaji wa Biblia mzuri ambaye umekuwa ukifuatilia, ama inawezekana pia labda unasema kijuujuu tu, hauingii kwa undani. Lakini kumbuka nyaraka za mitume kwa makanisa mara nyingi zilikuwa zinakwenda kushughulika na changamoto zilizokuwepo. Na kama kuna kanisa ambalo lilikuwa lina changamoto nyingi za kimaadili, za kimwenendo, za kitabia, ni kanisa la Korinto. Tuna mambo ambayo yalifanyika kwenye ile kanisa la Korinto yanashangaza. Wengine walikuwa wanashiriki kwenye kula vitu vilivyotumika kwenye ibada ya sanamu. Wengine walikuwa wamefika mahali mpaka mtu anachukua mke wa baba yake. Wengine walikuwa ni walevi, wakija kanisani wakati wa kushiriki wanakuja na mvinyo mwingi, kwa hiyo wanakunywa mpaka wanalewa, mpaka Paulo analalamika, anauliza hamna sehemu ya kulewea. Lakini pia kulikuwa kuna ugomvi wa wapendwa na wapendwa, mpaka wamebebana, wamepelekana mahakamani. Kwa hiyo kuna matatizo ya kutosha. Lakini angalia kitu kimoja. Angalia barua anayoanza kuiandika Paulo. Paulo anaanza kuandikia watu wa Korinto, anawaita hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Naona? Alafu anasema wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Sasa kichekesho hapa ni kwamba hata wale ambao walikuwa wana tabia mbaya, Paulo kama nilivyokueleza kipindi kilichopita, Paulo anawazungumzia katika namna ambayo, kwa mfano, ngoja nikuonyeshe, twende mlango wa 3. Twende mlango wa 3, alafu mlango wa 3, alafu anasema kuna sehemu ambayo anazungumza, anasema kwamba nimemtoa huyo, nadhani kwenye anyway, siuoni, lakini kuna sehemu kwenye Wakorinto anazungumza, anasema kwamba fulani nimemtoa kwa ibilisi ili nini? Ili roho yake ipate kupona. You see? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo alikuwa afurahishwi na mwenendo wa wale, na kwamba amejaribu kumrekebisha huyu mtu amekataa. Kwa hiyo anasema nimemtoa ili mwili wake uadhibiwe, lakini roho yake ipate kupona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa watu walitengwa wawe watu wa Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo alikifanya. Na ndio maana basi kila mara walipokuwa wana mapungufu katika mwenendo wao na tabia zao, Mtume Paulo alikuwa ni mwepesi wa kuwakumbusha wao wamekuwa nani baada ya kuungana na Kristo. Anawaeleza wazi kabisa. Anasema kumbukeni ninyi mmekuwa nani. Kwa hiyo alikuwa hajaribu kuwabadilisha tabia kwa kuwasengenya na kuwasema na kuwapiga. No, alikuwa anawakumbusha kwamba wao wamekuwa nani. Sasa tumeitwa tuwe watu wa Mungu. Ndio kitu kikubwa ambacho nataka ukione. Mimi na wewe tumeitwa kuwa watu wa Mungu. Na yako mambo mengi ambayo tutaangalia kwamba maana yake nini kuwa mtu wa Mungu. Na tumekwisha kuangalia mistari kadhaa. Tuliangalia na tukaangalia habari ya utakaso kwamba umetengwa. Sasa swali linakuja hapa kwamba kwa nini Mungu alitutenga tuwe watu wake? Alikusudia nini? Na je, hilo ambalo alikusudia kwa kutufanya sisi kuwa watu wake, kutuita kwa jina lake, lina athari gani katika maisha yetu ya kila siku na katika mwenendo wetu wa kila siku na katika muonekano wetu katika jamii? Haya ni maswali ambayo tulitakiwa tujiulize, kwa sababu ninaamini kwa sababu ya habari ya mbinguni kuhubiriwa sana, Na kumbuka, mbinguni ni matunda ama matokeo ya wokovu wako. Lakini pia huo wokovu una kusudi, huo wokovu una lengo, huo wokovu una sababu. Na sababu kubwa ilikuwa ni hapa duniani. Sasa kama hatuzungumzi hayo mambo kwa hapa duniani, maana yake ni kwamba tuna uwezekano mkubwa wa kupuuza swala zima la wokovu na kuangalia kwa jicho moja tu la kwamba mbinguni, na tukaacha kuangalia kwa jicho la pili ya kwamba hapa duniani. Na mimi naamini wokovu ulikusudiwa zaidi kwa ajili ya hapa duniani kuliko mbinguni. You see? Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Tumeokolewa, tumeitwa tuwe watu wa Mungu. Okay, tumeitwa tuwe watu wa Mungu. Good. Kwa maana yake nini? Tumeitwa tubebe jina la Mungu, maana yake nini? Kwa nini Mungu alivyotuokoa ametuacha hapa duniani na hakutuondoa siku ile tulivyotoa maisha kwa Yesu Kristo? Kwa sababu wengine wakiwa wanaongoza wengine sala ya toba ama wanataka kualika waje kumpokea Yesu Kristo, wanatumia sentensi ambayo saa nyingine inakuwa haina mantiki sana. Wanasema, ndugu, kama haujui kwamba leo ukifa, umilele wako utaenda kuutumia wapi, kama ni kwenye moto ama mbinguni, njoo utoe maisha kwa Yesu. Kana kwamba ukitoa maisha kwa Yesu utakiwa udondoke ufe uende mbinguni. Lakini Yesu alikuja kutuletea uzima, na akatuletea uzima, na huo uzima tunao tena. Ndio kitu ambacho Bwana Yesu alikuja kufanya. Sasa hatuvizungumzi hivi vitu, na kwa maana hiyo tumekuwa sasa tumeitwa kuwa watu wa Mungu, na kwa maana hiyo saa nyingine hatuenendi kama watu wa Mungu. Sasa kuna vituko vingi viko kwenye imani hii ya Kikristo, kwenye makanisa. Tuna watumishi wa aina mbalimbali, wanafundisha vitu vya aina mbalimbali, na ni vituko vitupu saa nyingine. Nakumbuka hata nilikuwa naangalia documentary, nilikuwa naangalia kuna ripoti ya BBC ilikuwa inaangazia ama inamulika Ukristo na jinsi ambavyo wamenyenyuka watumishi mbalimbali ambavyo wanatumia imani ya Kikristo kuchezea na kurubuni na kuharibu maisha ya watu. Sasa ukiangalia ripoti ile na ukasikiliza anayozungumza, sio mambo mazuri sana. Na yote hii ni kwa sababu kuna namna moja ama nyingine wale wanaoitwa viongozi na hao wanaoitwa wafuasi wameshindwa kuelewa kwamba kwa nini Mungu aliwaokoa. Na ukiangalia hapa kwenye Wakorinto ya kwanza mstari wa anavyozungumza mstari wa pili anasema, Wakorinto ile wa kwanza mlango wa kwanza, tuko kwenye mstari wa pili, angalia anasema kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la Mungu. Kwa Wakorinto, kwa sisi ni kanisa la Mungu, sio kanisa la dhehebu fulani, sio kanisa la mtu fulani, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Ili kanisa la Mungu lilipatikanaje? Ukienda kwenye Matendo ya Mitume, mlango ule wa Matendo ya Mitume mlango wa 20, sasa mlango wa 20, angalia mtume Paulo anavyosema, anavyowaambia watu wa Efeso. Tukianza ule mstari wa 28 anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo anasema kanisa ni la Mungu, na ili kanisa Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa shida tunayo sasa hivi ni kwamba kuna watu wanafikiria kwamba kanisa ni la fulani, wanafikiria kwamba kanisa ni la dhehebu fulani, kanisa ni la kikundi fulani. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Mungu. Na kanisa, anavyozungumzia kanisa maana yake ni watu walioitwa kwa jina la Mungu. Angalia anavyosema tena mstari wa 28, anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo anasema ninyi viongozi mmewekwa na Roho Mtakatifu mpate kuliangalia ili kanisa, mpate kulilisha ili kanisa, mpate kulijenga ili kanisa. Tuko sawa sawa? Sasa kuna vitu kadhaa hapa nataka tuvizungumze, maana tunazungumzia tumeitwa kwa watu wa Mungu kwa kubeba jina lake.
Kama Roho Mtakatifu ndo ameniweka mimi Huruma Gadi kuliangalia kanisa, kama Roho Mtakatifu ndo amemweka yule na yule na yule na yule kuliangalia kanisa, maana yake ni kwamba kiongozi wangu basi ambaye mimi Huruma Gadi natakiwa ni ripoti kwake ni Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo katika mwenendo wangu wa kila siku mimi kama kiongozi, haijalishi kama ni mtume, ni nabii, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni shemasi, ama ni askofu, ama ni nafasi yote ile katika kanisa, natakiwa ni moja, nijue kwamba Roho Mtakatifu ndio aliyeniweka katika hiyo nafasi, na mbili, natakiwa nijue kwamba mimi natakiwa kuripoti kwake ili kupata maelekezo yangu kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu hilo kundi ambalo ameniweka mimi kulilisha, mimi nimewekwa kulilisha hilo kundi kwa sababu ni kundi ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake na akalifanya kuwa kanisa. Sijui kama tunaenda vizuri. Sasa na kwa sababu hiyo tuzungumzie habari ya kulilisha kwanza. Ngoja nirudie kusoma mstari tena afu tuende mahali. Kuna vitu vingi vya kuzungumza afu tutarudi hapa. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, ndani ya hili kundi. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa ni ruhusu kwa dakika chache nizungumze habari ya hawa viongozi waliowekwa kulisimamia hili kanisa ama kuliangalia kanisa hili. Kuna mambo mawili. Anasema kuna habari ya anasema amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kwa hiyo inazungumza kwamba hawa waangalizi wako ndani ya hili kanisa, wako ndani ya huu mkusanyiko. Maana yake ni sehemu ya watu wa Mungu, wako ndani, sio nje, wako ndani. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili anazungumzia habari ya hawa waangalizi wanatakiwa kulilisha ili kundi, kulilisha ili kundi. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo mawili chap chap. Kwa moja kwa moja tuende kwenye Matendo ya Mitume na mlango ule wa 13. Matendo ya Mitume mlango ule wa 13. Matendo ya Mitume mlango ule wa 13. Sasa kama inawezekana wewe ni mchungaji unanisikiliza, naomba unisikilize vizuri sana. Nitasoma mstari wa kwanza ule. Anasema hivi, Matendo ya Mitume 13:1. Anasema na huko Antiokia katika kanisa. Umesikia hiyo? Katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Kwao anazungumzia hawa waliokuwa manabii na walimu walikuwa ni ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, sio nje ya kanisa. Na wakati namalizia kipindi kilichopita nikakwambia kwamba kuna watu wanakuambia kwamba mimi ni nabii ama mimi ni mtume. Unamuuliza, okay ndugu, kanisa lako liko, yani unaabudu wapi? Wapi ambapo unakutanika na wapendwa wengine? Anakuambia mimi sifungamani na kanisa lote, mimi sina kanisa lote, ni sehemu ninayoalikwa na kwenda. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Kama wewe ni mchungaji ama wewe ni msimamizi, unasimamia kazi ya Mungu, unasimamia kundi la Mungu, kundi ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe, nisikilize vizuri. Usithubutu wala usikubali kumpa nafasi ama kumwalika mtu ambaye yeye mwenyewe sio sehemu ya kanisa fulani. Tarudia tena. Let's say mimi nimekuja kwako nakwambia kwamba nipe nafasi ya kuhubiri, nipe nafasi ya kufundisha kanisani kwako. Swali la kwanza ulitakiwa kuniuliza unaabudu wapi? Wapi unakutanika na watakatifu wengine? Kanisa ambalo wewe unahudhuria liko wapi? Hilo ndio litakiwa swali la kwanza. Nikikwambia kwamba sina kanisa, sina sehemu inakusanyika, mimi niko tu huru, then unatakiwa unikatalie moja kwa moja. Usinipokee. Inaeleweka? Kwa sababu hapo ndio mwanzo wa kuharibu kundi ambalo wewe umewekwa kuwa mwangalizi. Biblia inaonyesha wazi, iwe ni mtume, iwe ni nabii, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mchungaji na mwalimu, lazima wawe sehemu ya kundi, lazima wawe ndani ya kanisa, lazima wawe sehemu ya kanisa fulani. Sijui kama unanielewa. Na sijui kwa nini hatujifunzi hivi vitu. Ngoja naomba nizungumze kitu hapa, na naamini hata mwenyewe akisikia hataona kama nimemtaja kwa ubaya, namtaja kwa uzuri. Kwa mfano, kama nakumbuka rekodi zangu ziko vizuri, kama nitakuwa nimekosea basi mtanisahisha, lakini nachofahamu, kwa mfano, Mwalimu Mwakasege ana sehemu ambayo anaabudu, nadhani ni kanisa la Lutheran pale Kijenge, usharika wa Kijenge, ndio mahali ambapo yupo. Na kwa maana hiyo Mwalimu Mwakasege ana mchungaji wake. Sijui kama umeshanielewa.
Kwa hiyo anapofanya ziara zake na kufanya mikutano yake na kufanya semina yake, maana yake ametokea ni sehemu ya kanisa. Sasa yeye inategemea na alivyoitwa. Lakini kuna wengine pia anakuta labda hayuko chini ya, lakini ni msimamizi wa kanisa. Kwa hiyo kuna watakatifu wengine wako wanafanya ushirika pamoja, wanafanya ibada pamoja. Kwa hiyo hatokei nyumbani kwake kwenda kuhudumu, anatokea kwenye kanisa. Anakuwa ametumwa na kanisa. Na kwa maana anaaga kanisa na kwenda sehemu fulani na kwenda na semina, kanisa linampa salamu. Anafika kule, anaenda anafanya hicho anachokifanya, na akitoka kule anarudisha salamu. Ndivyo ndio utaratibu unavyokwenda. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba mimi sina kanisa lolote, sehemu yoyote Jumapili nikijisikia tu nakwenda, sehemu yoyote naalikwa kwenda kufundishwa na kwenda. Umetokea wapi ndugu? Amen, nimetokea tu nyumbani, sina. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo watumishi wa Bwana Yesu mnisikilize, kama mmekuwa mna tabia ya kualika watu ambao hawajakaa chini ya, sio sehemu ya kundi fulani, tafadhali acheni. Mnakwenda kinyume na utaratibu wa Biblia. Sasa najua wengi ma freelance prophets, freelance apostles, freelance pastors and evangelists wananinunia wakisikia nasema namna hiyo. Wachungaji walio huru, mitume walio huru, manabii walio huru, kikundi cha walio huru. Wengine anajiita askofu, hana kanisa, hana mahali popote, ana briefcase tu, mzururaji tu, alafu anakuambia mimi ni askofu. Hawajibiki mahali popote, hana watu wanaoangalia, wala yeye labda maana either huo unaangalia watu ama uko chini ya, lakini unakuta hamna. Hiyo ilikuwa ni kigezo cha kwanza cha kupima nani mumwalike kanisani kwenu kuja kufundisha ama kuwahubiria. Kigezo cha pili ni hichi, amesema kwamba hawa watu wamewekwa kuwa waangalizi ili walilishe lile kundi. Sasa wanatakiwa wao wa namna gani? Twende kwenye Yeremia. Yeremia anatupa picha nzuri aina ya waangalizi. Yeremia mlango wa 3 na mstari ule wa nadhani ni wa 10 na Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Sikia Mungu anavyosema. Anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo anasema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na ufahamu. Alafu 16 anasema, kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni hilo sanduku la agano la Bwana, wala hawatalikumbuka tena hilo sanduku la agano la Bwana, wala hawatalizuru tena kwa hilo sanduku la agano la Bwana, wala hawatayafanya hayo tena. Maana yake nini? Anazungumzia kipindi hicho kwamba Torati, agano la kale litakuwa limeondoka na watu wangu watakuwa wanaishi katika agano jipya. Kwa hiyo anasema wachungaji wanaopendeza moyo wa Mungu ni wale wachungaji ambao wanalisha kundi la Mungu kwa maarifa na ufahamu wa agano jipya, sio agano la kale. Ndio maana anasema kwamba wakati huo kwa hawa wachungaji wakija wakaanza kufundisha, watu watanenepa, watu wataongezeka, watu watastawi na hawatazungumza tena habari ya agano. Sikia anasema siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo tena. Anasema wakati ule watauita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana, na mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatakwenda tena kwa ukaidi wa moyo wao mbaya. Kwa hiyo anazungumzia hayo ndo maisha ya agano jipya, kwamba mmoja, huyu mtumishi anayekuja kanisani kwenu kufundisha mahubiri au ametokea kwenye kanisa fulani, lakini mbili, awaletee maarifa na ufahamu wa agano jipya, sio agano la kale. Kwa habari ya kufundishana sijui madhabahu kuvunja, sijui kufanya vitu gani vitu gani, hayo sio mafundisho ya agano jipya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo hakuyafundisha wala mitume hawakuyafundisha, na angekuwa na muhimu tungekuwa tumeambiwa. Kwa hiyo usikubali tena kurubuniwa, na wewe mchungaji unayesimamia kazi yako usikubali tena kupokea watu namna hiyo. Vigezo vyako ni viwili vya kumwalika mtu: mmoja, awe ni sehemu ya kusanyiko la Bwana, na mbili, aje awalishe watu maarifa na ufahamu wa agano jipya. Maanake mtu wa namna hiyo ndiye anayependeza moyo wa Mungu. Na hakika mkimuita mtumishi, mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii anayependeza moyo wa Mungu, maanake ni kwamba manufaa yenu mtakayoyapata ni makubwa mno, furaha mtakayopata ni kubwa mno.
Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia. Kanisa ni la Mungu, sio la mwanadamu. Kanisa ni la Mungu, sio la kikundi fulani. Kanisa ni la Mungu, sio la dhehebu fulani. Kanisa ni la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye alinunua hilo kanisa kwa damu yake. Hilo dhehebu, hicho kikundi, huyo mwanadamu hakukufia wewe. Hakutoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Hakumwaga damu yake kwa ajili yako wewe. Aliyemwaga damu ni Mungu, na ametumia damu yake mwenyewe. Na kwa maana hiyo basi tunatakiwa tufuate utaratibu ambao ametuwekea. Ninaamini umepata kitu kitakusaidia wewe kama mtu wa Mungu uliitwa ulibebe jina lake. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo ni Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.